Wewe unalifafanua vipi neno siri?
Siri ni kitu ambacho unatakiwa ukae nacho mwenyewe ama na mwingine kwa ridhaa ya kwako, kwa makubaliano. Mfano, kuna jambo mmezungumza, mke kakuweka kikao cha saa 7 usiku kakuamsha, na hilo jambo halipaswi watu wengine kulifahamu, na ndio basi inakuwa ni siri yetu, na mnakubaliana kuto kulizungumza kwa mtu wa tatu, third party, either bila makubaliano au, lakini kuna watu una siri ya kwako peke yako,
Ndio. Yaani wewe unaijua wewe na nafsi yako na Mungu wako.
yaani ikijulikana ni zahama inatokea.
Oho.
Au wengine walikuwa wanajua amekufa, ndio unakuwa una aueni hapo.
Ndio. Sasa bwana, kuna watu ambao wakiwa wanaomba kazi sehemu ama wanatafuta kazi huwa hawazingatii sheria inasemaje kwenye upande wa protection ya mambo yao binafsi kati yao na management. Mimi nimetoka ofisi fulani, nimekuja hapa Clouds nimeomba kazi. Alafu top management inajua kwamba nina 1 2 3, lakini
Top management ipi sasa? Hii unakwenda kuomba au ulikotoka?
nakokuja kuomba au okay, tuseme nakotoka, it will make more sense, nakotoka ilikuwa inajua 1 2 3. Alafu ghafla nakuja kusikia taarifa zangu kwenye top management ya Clouds kwamba bwana, tulisikia hivi na hivi, changamoto liliisha, ili swala vipi, ili swala lako lile la nanilii vipi? Wamepata wapi taarifa zangu? Taarifa hizi mimi nilitoa kule kwa sababu nilikuwa najiwekea ulinzi, nilikuwa najiwekea stability ya mental health ya kufanya kazi vizuri. Imefikaje huku? Nimehamishiwa taarifa zangu za siri, confidential, zimekuja huku ambazo zinakuja kunidisqualify kwenye kitengo changu kipya cha nafasi ya kazi.
Kwa nini ni mbaya?
Kwa kweli hiyo ni mbaya.
Yaani mfano ulikuwa una mtoto, mimi nataka nikuoe, alafu uniambie kabla na mtoto, baadaye nikapata nyepesi nyepesi, kumbe una mtoto.
Za chini chini.
Hiyo inakuwa na nyinyi inakaje?
Yaani hiyo ni mbaya sana kwa sababu hujaisikia kutoka kwangu, kwa hiyo hapo tayari umeniharibia. Kama mimi nilikuwa na mipango yangu.
Dunia inaanza kuwa ngumu.
Dunia tamu. Hapo ndo unaona ile subiri ile inayoanzaga saa 12 ndo unaiona hapo sasa. Sasa hapa kuna watu ambao wamepita kwenye harakati za kuomba kazi maofisini, lakini pia wanaofikiwa na tatizo la kufukuzwa kazi ama kusimamishwa kazi ghafla, na tunaelewa kwamba wanakuja kukabiliana na hofu ya taarifa zao binafsi kutolindwa ipasavyo. Sasa je, hapo tunafanyaje kuhakikisha ulinzi wa taarifa hizi binafsi za huyu mtu aliyeomba kazi zinakuwa zinalindwa? Lakini vipi kuhusu yule anayefukuzwa kazi na kwa namna gani taarifa zake binafsi zinalindwa dhidi ya ubao wa matangazo? Achana na zile za we no longer work with this one. Achana na hizo, sio taarifa binafsi. Lakini pia mifumo dhaifu ya TEHAMA inaweza kuwa chanzo kingine cha vihatarishi vya taarifa binafsi na hata faragha tunazotumia huko maofisini. Tunatokaje hapa? Tuko na Innocent Mongi ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC. Karibu sana kaka Mongi.
Asante, heri ya mwaka mpya
Heri ya mwaka mpya
Heri ya mwaka mpya.
na tumaini mwaka unaenda vizuri.
kabisa.
Mwenzetu ameshajikomboa kama alilipa ada mwaka jana, mi bado na struggle.
Basi ndio maana tulikuwa tunaomba jambo la Kapola Voda huko mlikuwa msimamia.
Na neno la kiroho hilo nafikiri nitabidi nipate toba hapa tukimaliza kipindi kwa mtumishi.
Uzuri kaka Mungu kinachomtesa, sio kinachomtesa, kinachomsababisha akavuka na Januari ni shule ambazo watoto wanasoma. Unaona?
Ambazo unanunua magari.
Yaani ada mtoto mmoja.
Samu, hizo ni taarifa binafsi.
Umemfunua mwenzako hewani. Kwa nini unatoa taarifa zake binafsi?
Kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia na kumekuwa na vitu vingi sana kwa sasa hivi duniani ambavyo kuna muda mtu anafanya kosa bila kujua ama anafanya kosa kwa kujua lakini hafahamu uzito wa kosa lake ama sheria inaikabili vipi kosa lake.
Ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio.
Nini maana kwanza ya taarifa binafsi?
Taarifa binafsi.
Kwa sababu Sio kila kitu ni taarifa binafsi.
Ni kweli, ni kweli.
Nini maana taarifa binafsi?
Kuna taarifa binafsi ni tofauti kabisa na siri binafsi. Mfano nimemsikia dada Najma hapa alivyokuwa anaongea hapa. Ziko siri binafsi, lakini kuna wakati siri binafsi zinageuka kuwa taarifa binafsi.
Ndio.
Na kuna taarifa binafsi. Taarifa binafsi ni taarifa zote zile ambazo zinaweza kumtambulisha mtu akaweza kutambuliwa ili apate huduma. Ili mimi nije hapa Clouds, mlinitambua kwamba mimi ninaitwa fulani, namba yangu ya simu ni fulani, mkanipigia na nimeweza kufika hapa kwa wakati. Kwa hiyo mlikuwa na taarifa zangu binafsi. Na hata mtu nilikuwa nawasiliana naye muda niliotakiwa kuja hapa alikuwa anaujua. Kwa hiyo alikuwa na taarifa zangu binafsi za location yangu, nitafika saa ngapi, na kama kungeweza kutokea kitu chochote, yeye ni mmoja wa watu ambao walikuwa na taarifa zangu binafsi. Kwa hiyo taarifa zinazokutambulisha, jina, unapokaa, siku hizi tuna anwani za makazi, lakini elimu yako, unakofanya kazi, watoto wako, taarifa zako za kiafya. Wengi hapa tunakwenda hospitali. Zile taarifa zile za hali yako ya kiafya, kuna zingine hata huzijui. Anaziona daktari na mtu wa maabara. Wewe hata ukiziangalia unaweza usizitafsiri. Hizo ni taarifa binafsi. Lakini miamala yako ya simu, akaunti yako ya benki, mitandao yako ya kijamii, hata yale mambo yako mengine ambayo wengine hawayajui.
Ndio.
Ndio.
Kwa mfano, unaweza ukawa na familia ambayo hata familia yako haijui. Yaani hilo lilikuwa siri binafsi, lakini taarifa binafsi pale, kwa mfano ukienda kuwakatia watoto bima, kuna watoto wengine mama anawajua, wengine labda mama hawajui.
Ndio. Wengine hawajui.
Hawajui.
Lakini siku mtumishi wa ile taasisi ya bima akiamua kutoa ile taarifa kwa mama, inakuwa sasa siri binafsi imegeuka kuwa taarifa binafsi. Kwa hiyo hizo ndio taarifa binafsi. Na hizi taarifa kutokana na kukua kwa teknolojia, umeongea vizuri, sasa hivi taarifa zetu nyingi ziko kwenye mifumo mbalimbali, kwenye mitandao, kwenye mimi nikimuuliza dada Najma, mara ya mwisho kabisa kuingia benki kwa ajili ya kwenda kuchukua hela ilikuwa lini?
Ndio.
Muda mrefu tumerahisishiwa sasa hivi.
Teknolojia imefanya pia wewe umeamini, kwa sababu wanazo taarifa zako binafsi, wanajua password yako kwamba
Ndio. Hivi wanajuagaje kwamba hiyo password ni ya uongo wakati wamesema ni yangu peke yangu?
sasa hapo ndio hiyo kwamba taarifa zako binafsi uliziridhia ukawapa, wakakwambia weka password, rudia mara ya kwanza, mara ya pili ukaconfirm. Kwa hiyo wewe ukiweka mfumo ule umetengenezwa unatambua, na ndio maana hata ukiwa huna salio ukitaka kutuma hela inakwambia hamna hela humu, kwamba imetambua. Kwa maana hiyo teknolojia sasa inafanya kazi ambayo mwanadamu alikuwa akifanya physically na kwa kutumia akili.
Ndio.
Sasa haya maendeleo ya teknolojia yalipelekea dunia ikaona sasa kuna changamoto. Sasa hivi kuna kitu kama mmesikia kinaitwa smart city. Kuna wakati itafika hapa hatutatumia tena passport, hutatumia kitambulisho. Wewe mimi ningekuja pale kwenye geti lenu, taarifa zangu zote ziko NIDA. NIDA anaweza akakupa service, mimi nikifika pale umeweka kamera ikiangalia macho yangu inajua mimi Mungi, inafungua mlango. Huko ndo tunaenda. Ndio maana hata passport zetu ni za kidijitali. Nafikiri mmenotice kuna kachipu pale kakuonyesha.
Yes, yes.
Ndio maana ukitoka hapo unaenda Marekani. Kwa wale ambao wameenda Marekani miaka hivi karibuni, hata Dubai hakuna mtu anakuuliza tena passport.
Ndio.
Ukipita wewe unaambiwa angalia hiyo miguu unayopita. Maana yake taarifa zako binafsi zote za pasipoti yako wanazo kwenye system zao. Ndio maana wewe ukipita utahangaika kweli kutafuta immigration, kumbe unapokata ticket, jina lako, ulivyolipa kwa kadi yako, yote taarifa binafsi zote wanazo.
Wanazo.
Kwa hiyo unapolipa inaonekana kabisa Samsasali kwa Visa kadi yake namba hii ya benki fulani amelipa tiketi yake ya kuja Marekani, atapita Dubai, atalala siku moja. Kwa hiyo ile movement yako yote, ukiingia kwenye ndege, ukifungwa mlango, wanajua mshikaji anakuja huyu. Ukitua pale wanajua umekuja. Kwa hiyo utapita pale watakuona, maana taarifa zako wanazo. Wakiwa na wasiwasi ndio watakwambia hebu rudia, weka kidole hapa, hebu angalia hii kamera hapa, ili kuthibitisha kweli ni wewe. Kwa hiyo hizo ndio taarifa binafsi, nao zisipotunzwa sasa ndio madhara yanaweza kutokea. Labda niwaulize swali moja kabla hamjaniuliza swali na hamna haja ya kunijibu. Imagine mara ya mwisho ulivyoenda hospitali, zile taarifa zako zikosewe, zitumwe kwenye grupu ya WhatsApp ya hapa kazini.
Yo!
Sasa hapo inategemea unaumwa nini wewe.
Kwisha, kwisha habari yangu.
Ndio taarifa ufikia, anaweza tufikiria.
Amesema msijibu. Yaani hapo wewe tafakari sasa pale kwenye grupu ti.
Ndo imeingia group la ofisini kwamba ba ana UTI sugu.
Inakuwa fedhea hiyo.
Watu wanakuheshimu ofisini hapo.
Sasa taarifa binafsi ni dignity, ni utu wa mtu.
Inakuwa fedhea. Utu wa mtu.
Faragha ni utu wa mtu, na ndio maana hata katiba yetu ibara ya 16 imetoa hiyo ahadi kwamba Watanzania wana haki na faragha yao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama tume ndo tumepewa jukumu la kusimamia taasisi zote zinazokusanya na kuchakata taarifa. Kwanza lazima zisajili kwetu, ziwe na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini ziwe na maafisa ulinzi wa taarifa binafsi kuhakikisha nyinyi hapa mmeajiriwa. Nimesikia swali lako la mwanzo lile, mtu wa HR ana taarifa zingine ambazo wewe hata hujui kama anazo, kwa sababu ili pia uajiriwe hapa lazima watafute taarifa zako binafsi.
Ehe. Kabisa. Ndio.
Je, uliridhia siku ulipokuwa unafanya kazi ile fomu walikujazisha kwamba tutakapoombwa reference tiki hapa kwamba unaridhia?
Hapo.
Kwa hiyo kuna swala la ridhaa. Kama hamna ridhaa ni makosa.
Okay. Na kwa mfano labda kumekuwa na hizi, mimi ishawahi kutokea scenario moja, nilitumiwa message na kampuni moja ya ukopeshaji. Labda kwa mfano anayedaiwa ni Mkubwa Sam pale, ama anayedaiwa ni Najma.
Na hapo sawa Najma, sio
Mwenyewe nakataa madeni kwa jina la Yesu, hapana.
Wao sasa wanapodaiwa ni kwamba labda wanakuletea message kwamba mtu fulani namba fulani anadaiwa kiasi fulani kutoka kampuni fulani. Mimi namfahamu ni Najma ama huyu ni Mkubwa Sam.
ndio.
Wewe madeni.
Natumiwa taarifa zake kwenye simu yangu.
Ndio.
Iye kisheria ikoje kwenu ninyi? Yani kwamba sisi tunatumiwa taarifa za mtu mwingine ambaye hazituhusu ama si sahihi kutumiwa.
Ni kweli kabisa. Tulishughulika na hilo jambo tukishirikiana na mamlaka ya mawasiliano, lakini pia na Benki Kuu, kwa sababu zilitokea kampuni za ukopeshaji ambazo zilikuwa zimetengeneza app ya wewe kuvolunteer taarifa zako binafsi. Kwanza unaweka kitambulisho chako cha NIDA, alafu kule chini usipoangalia, maana unapata hela kirahisi kweli, alafu hata hujaenda kwenye jengo lao, huwajui.
Yeah.
Na kuna watu wengi walijua kwamba hawa bwana nawapiga, nachukua 300,000 na wanipate. Kumbe pale chini waliweka kabox fulani utiki kwamba umeridhia waingie kwenye phone book yako, waingie kwenye picha zako, kale ka app kao kale ka mkopo kale.
Wale watu wanaokudai sasa. Iliwahi kumkuta ndugu yangu hiyo.
Na ilikuwa ni hatari.
Ay.
Ndio maana tunasema ulinzi wa taarifa binafsi lazima uanze na wewe. Wale watu hawakujua kumbe wanavyoweka pale taarifa pia wameridhia vitu vingi tu. Na app nyingine nyingi hizi tunaita program tumizi huwa zinakusanya taarifa.
Zina utaratibu huo.
Kwanza zinakuambia weka namba yako ya simu, email, zinakusanya afu zinakuprofile. Ndio maana saa nyingine unaweza ukashangaa unaenda YouTube unaanza kukuta vitu, hata kama hapa mnaongea simu zetu ziko on hapa, mfano kama unatumia Alexa au una Siri hapa, anakusikiliza siku nzima, na ukitaka kuthibitisha anakusikiliza. Wewe kosea, badala ya kwenda Mbezi nyumbani naenda mjini, anakuambia vipi, you are not going home today.
Anakwambiaje? Ah, jamaa wewe mfuatilia siri.
Amesha. Ndio maana ya taarifa binafsi. Yaani wewe umeweka location on, inajua kabisa huyu Najma huwa anaenda hivi, mbona saizi anaenda Mlimani City.
Okay.
Na hata asubuhi angalia, unakuonyesha wewe umeweka home ni hapa na hapa ni kazini. Kwa hiyo inakuuliza unapoondoka, are you going home or are you going to work? Kwa sababu hizi program tumizi sasa hivi zina kitu kinaitwa akili unde.
Okay.
Hata WhatsApp, nyinyi hapa mnaongea na WhatsApp, mmekubaliana na kuamini kwamba ni end to end, lakini lazima kuna mahali kutakuwa kunawekwa hizo taarifa.
Sawa sawa. Sasa hapo
Bwana mwache na swali hapo.
mwache na swali eh? Sawa.
Mzee wangu mimi nimeongea kuhusu hilo kwenye kile kampuni kwa na tiki, taarifa zinaenda, umeruhusu waingie mpaka kwenye picha.
Ndio.
Hivi tukidelete picha zinaendaga wapi?
Ay, Sam.